Refresh.
Baraka The Prince yupo on Refresh kwa mara nyingine, na moja kati ya ngoma ambazo ni hit song currently kwenye Bongo Flava industry ni pamoja na ngoma ya Bora Iwe ya kwake RJ the DJ Romy Jons aliyomshirikisha Baraka The Prince, which recently ameachia remix ya ngoma hiyo featuring Baraka The Prince, Ruby pamoja na Fid Q. Na leo on Refresh Baraka amezungumzia kuhusu kufanya kazi na RJ, but also kuhusu ujio wake mpya ambapo it's been a while hajaachia ngoma binafsi. Since last year amekuwa kimya sana. Plans zipo vipi and what's next kutoka kwa Baraka?
Kuhusiana na project yangu na Romy Jons, Bora Iwe, tuna makubaliano yetu, lakini sidhani kama ni sawa kuyaongea in public kwa sababu ni makubaliano tayari, ni vitu vyetu sisi na yeye. Yapo makubaliano ambayo tulikubaliana, na mimi niliandika ngoma nikafanya, lakini mimi na yeye so siwezi kukaa nikayaweka hadharani. It's the biggest DJ in East Africa. Na watu wengi, watu wanamwangalia, so kupata opportunity hiyo ya kuweza kuni approach na kufanya naye collaboration means kani appreciate na ana appreciate kitu anafanya, so nili appreciate pia na yeah, nilitumia vizuri tukafanya ngoma ikawa kali. Yeah, kwa sababu kuna maartist wengi, kwa hiyo mtu kukuchagua na ukaongea naye biashara ukafanya naye, nilitumia hiyo opportunity vizuri na tukamaliza biashara kama tulivyokubaliana vizuri, tukamaliza deni. Sina is my new project. Mimi hujui nimekaa sasa hivi na takriban miezi 7 sasa sijatoa wimbo mpya. Wimbo wangu wa mwisho nilikuwa Nipe Nguvu na nilitoa mwaka jana mwezi wa 12 kama una kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu kidogo sijatoa wimbo. Na then nilikuwa nahitaji kuja na kitu cha kuandaa watu mapema, sikutaka kutoa tu wimbo. Nataka kuandaa watu mapema. Kwa hiyo Sina ni project yangu mpya. Yeah, ni miongoni mwa za Bana Music Project 2018 na yenyewe imo. Kwa hiyo ni wimbo wangu ambao naanza nao kwa mwaka huu tangu uanze, ndio utakuwa wimbo wangu wa kwanza kutoa. Mpaka mwezi wa 7 ndio mimi nitaanza kurelease nyimbo zangu. Sio kwamba ni kwa sababu ya YouTube na nini. Na mimi na mtaa tayari na watu mtaani, so YouTube tu. Kwa hiyo nikisema eti nisitoe nyimbo kwa ajili ya watu wanaonitazama YouTube tu, nitakuwa nakosea hata mtaani. Kwa hiyo ilikuwa ni utaratibu wangu tu ambao nilijiwekea tangu jana, mwaka jana, kwamba mwaka huu sitoi project mpaka itakapofika Julai.
Lakini pia Baraka amezungumzia kuhusu story ambazo zinazungumziwa sana mitandaoni kuhusu mahusiano yake pamoja na mpenzi wake Naj, especially baada ya Naj kufuta picha za Baraka on Instagram, while on the other side Baraka aliwahi kumunfollow mpenzi wake huyo Naj on Instagram, ambapo ilizua maswali mengi sana, watu wakihisi kwamba probably mahusiano yao yamevunjika au vipi, what's going on? Leo on Refresh Baraka anafunguka zaidi kuhusu issue hiyo.
Sina siku unfollow tu Najma, nili unfollow watu wote, nikaa nimeanza kufollow watu ambao nilikuwa nawahitaji kwa muda huu. Kwa sababu nimekwambia ni Baraka mpya. Kwa hiyo hata nitakapoanza kutoa project ndio utaona na follow watu. Mwanzo nili unfollow watu wote, ikawa zero. Then nikawa nimefollow kama watu 9 hivi, na Najma pia yupo kati ya watu 9. I don't know, sasa hiyo ni kitu ambacho labda yeye ndo anaweza kaelezea. Sasa mimi mwenyewe pia sipendezwi na maisha yao ya kupostiana postiana kwenye mitandao, kwa sio maisha mazuri kwa upande wangu, kwa mimi ambavyo ni mtu nilivyojiweka. Kwa hiyo ndio maana haikunishtua pia. Yeah, pia nilimpongeza kwa hiyo, kwa sababu nimeona kakua. Mambo ya mitandaoni, mapenzi yetu ujue ni kitu personal. Kuiweka tena hadharani kila kitu, picha, Baraka, man, na sometimes inakuwa inaboa. Page yake ni kwa ajili ya kazi zake na yeye, page yangu ni kwa ajili ya kazi zangu na mambo yangu mimi. Yeah, so kwa ajili ya love. So page ya love.
Fresh.